E bwana, kunako hiki kijiji wameibuka hawa, sijui ni wachawi, sijui ni watu gani hawa, mi bado ni mdogo, hivi vitu sivijui vizuri, sijui maswala ya kishirikina shirikina. Au washirikina wakikutaka, yani ukitongozwa mchana ukizingua, usiku hautalala salama zaidi. Ukilala ndani utajikuta nje, ukijikuta nje utajikuta una boxer, ukijikuta una boxer yeye atakuja uchi, kitakachotokea mimi sijui, bado ni mdogo, ila utajikuta kama ni jitu tayari limeshaliwa. Sasa kunako hiki kijiji kuna mtoto yupo. Huyu mtoto ni mdogo sana kwa umri, lakini mambo yake ni makubwa. Sio ikitokea matatizo, wanakijiji wengi wamekuwa wakimtumia huyu mtoto kama sehemu ya kuwasaidia. Karibu kwenye huu hapa mzigo. Hii inaitwa Movie Bank 1, siku moja mbili hivi kama hatujakutana tayari tumesharudi mzigoni, jiwe juu ya jiwe. Twende mwanzo ili uone mzigo unaanzia wapi na kuna nini. Hawa wachawi nia yao kubwa ni nini sana na wanataka kitu gani? Mbona wananchi hawapi hicho kitu wakaendelea na maisha yao kuliko kuendelea kusumbuana sumbuana? Mwanzo wa stori huu hapa. Mtoto alikuwa amelala nje ya nyumba yao. Amelala kunako bench, akatokea paka mdogo mdogo amekonda, paka kama hanywi maziwa. Ghafla mama akawa anakuja nje. Alivyokuwa anakuja nje mama, kile kipaka kikayeyuka. Binti akabaki amelala, alikuwa anaota ndoto mbaya. Binti akashtuka kutoka usingizini. Aliogopa sana kwa ndoto alokuwa anaiota, lakini kwenye uhalisia wa mambo si tumemuona paka alikuwepo hapa, alafu paka kayeyuka. Ameondoka wapi mimi sijui. Tuendelee na story ndo utajua kwani alienda wapi yule paka. Baba akiwa anaenda kwenye mitikasi yake akakutana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke na huyu mzee si watu ambao hawafahamiani. Hawa wanafahamiana sana. Wamewahi kuwa kwenye mapenzi na mwamba akaamua alikatae penzi kwa sababu huyu mwanamke ameanza kuwa mshirikina mshirikina, mchawi mchawi. Mwamba akawa anamkwepa huyu mwanamke. Leo mwanamke amekutana naye anamwambia, ulinikimbia ni zaidi ya muda mrefu sana, hatimaye umerudi tena kwenye himaya yangu. Unajua mimi sasa hivi nguvu zangu na uwezo wangu, mimi na uwezo wa kuwa kama Mungu wako kabisa. Uniabudu na unisujudu na chochote ninachokitaka, hauna uwezo wa kuninyima tena. Unajua mimi nakupenda, yani nikikushika na kushika na moyo wangu. Yani mwamba kama anatupiwa mtongozo na huyu bidada. Sasa bidada anamtongoza kwenye namna ya kumtisha, yani anamtongoza huku anamtishia. Sasa sijui ndio kutongoza gani. Jamaa akamwangalia akamwambia, wewe umechanganyikiwa. Si unajua tena farasi umpandaye akutishi kwa mbio zako pamoja na uchawi wako, lakini wewe kwangu mimi utoboi. Wewe unifanye nini mimi? Wewe akili yako sio nzima. Wewe kumbe ni mbovu. Yani wewe mimi nikuite Mungu wangu, nikusujudie kana kwamba sijui alioniumba ni nani. Hauna uwezo wa kunifanya kitu chochote, na nina uwezo wa kuamua kuishi maisha yoyote, na wewe sikutaki, na hakuna siku yoyote utakuja kuwa na mimi. Tupinge hiyo, nimekwambia na iweke akilini. Mimi uwezo ukanitumia jinsi unavyotaka eti kisa uchawi. Hebu nipishe hapa mimi nipite. Mzee akaondoka akamwacha mshirikina, anaona umenidhalilisha. Kwa nguvu zote nilizonazo unapata wapi ujasiri wa kuniongelea hivi? Ha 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 ha, hunijui vizuri. Mzee usiku amelala ndani vizuri na mkewe, sijui hana mke, anajikuta yuko nje. Sisi tunamuona yuko nje ila amelala nje. Yule paka tulomuona kwa yule mtoto, yule paka tunamuona kwa huyu mzee, anamtambaa mzee akiwa amelala usiku wa manane. Ukilala unaambiwa sali sana, utaki kusali unaona uvivu. Ona sasa paka anavyokuja kukutembelea umelala. Hebu amka usali hapo. Unaangalia tu movie umelala, unaona uvivu kusali, utakuja uliwe na wachawi. Mama akatokea alipokuwa yule paka. Kumbe yule paka ndo huyu mama. Kwa huyu mama akitaka kuja, anakuja kwenye format ya paka. Unamuona paka kumbe ni mtu. Ole wako unaendelea kupiga piga mipaka hiyo iliyokaa hapo jirani yako, unaona ni mipaka. Wengine watu hao utakuja kuingia kwenye matatizo. Mama alivyofika akaanza kumwambia, unanijua, unanisikia. Ulijua kuwa sitokupata. Ona sasa umelala mwa, mimi tu ndo naamua nianze kula au nianze kung'ata au nilambelambe. Kulivyokucha asubuhi, mzee anaamka kutoka kitandani kwake ni kama amechapwa stroke. Amechapwa stroke vipi na alilala usiku akiwa mzima? Kumbe usiku ni mrefu sana. Wewe unalala, kumbe kuna watu wanaamka, wakija wanakutoa nje, wanakuroga mpaka unarogeka, alafu kukikucha asubuhi ushadevela. Mzee si wa kuongea, si wa kusema chochote, hajui kilichomkuta, hata kusimama anashindwa. Shida ni nini? Anaanguka chini. Hawa wanachanganyikiwa kweli, hawa ni wadogo zake ndo wanaishi na huyu mzee hapa nyumbani. Sasa imekuwaje brother, shida ni nini? Brother mwenyewe hajui chochote wala hawezi kuongea kitu chochote. Inabidi waanze kuhangaika namna gani watamsaidia huyu mzee. Huyu mtoto wa kike akakimbia mbio. Sehemu pekee ambapo tutapata msaada ni huku.
Akaenda kutafuta msaada ambao huo msaada ndio utakaokuja kumsaidia kaka yake. Ameenda wapi? Ameenda kwa kale katoto ambako mwanzo wa movie tulikaona kamelala, yule paka yuko pembeni. Kana uhusiano na yule paka, sisi hatujui, tuendelee na story tutajua. Alivyofika akasema, wewe ndo mtu pekee unaweza kunisaidia. Kakaangu ghafla amepatwa na degedege sijawahi kuona. Si wa kuongea, si wa kusimama, si wa kunyosha mikono, hata vidole tayari vimeshakakamaa. Naomba uje unisaidie, kakaangu atakufa mbele ya macho yangu na hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Binti akaambiwa ondoka nyumbani na kuja. Binti alivyoondoka nyumbani bwana, wei, akatoto kumbe kanapaa. Kamepaka katokeza pale. Yaani hata aliyeondoka anakimbia hajafika, haka kameshafika. Kalivyofika kakawaambia, muacheni, msiwe na shaka atakuwa sawa. Nenda ukaniletee chumvi na maji ya kunywa. Binti akakimbia ndani kuleta chumvi na maji ya kunywa. Katoto kakapewa chumvi, kakapewa na maji ya kunywa. Kakamwaga chumvi chini, alafu kakachukua maji kakamimina pale. Kakapiga ujuleba ujuleba zake ujuleba ujuleba. Kalivyopiga ujuleba ujuleba, kameunyosha mkono likatokea yai. Mtu ananiuliza ni la kuku au ni la bata? Mimi nimeona yai tu, sijajua labda litakuwa la njiwa mweupe. Akalipiga lile yai pale, ikatokea kama moto pale alipopiga. Akawaambia, msimamisheni ndugu yenu, mkanyagisheni hapa kwenye hii chumvi na maji. Wana ikabidi wambebe mwamba wamweke kwenye chumvi na maji. Alivyokanyaga miguu yake ilianza kuwaka moto. Iliwaka moto huku hawajui nini wakifanye zaidi, wanasikiliza tu maelekezo. Mwamba alikuwa hawezi kusimama, lakini mbele ya mchezo alijikuta anasimama mwenyewe. Alipigwa kimbola mpaka uchawi ukamtoka, akajikuta yuko sawa. Uchawi mbaya jamani, mtu alikuwa wahovyo, sasa hivi ameshakuwa wa maana tena. Mzee anajishangaa, kwani nilikuwaje? Nilikuwa nimepatwa na nini? Anashangaa, watu wote wanamshangaa. Ina maana hata akili yake haijui kuwa alikuwa kwenye changamoto kubwa sana ambayo hata hawa walikuwa wajui ni namna gani mwamba atavuka kutoka kwenye hiyo changamoto. Binti akaona hana tena cha kupoteza zaidi, amekuja kutoa msaada kwa wanajamii. Unarudisha kwa jamii. Binti akayeyuka, akasepa, akawaacha hawa wakiwa wanamshangilia ndugu yao, maana hawakutegemea kuona ndugu yao kama angekuwa mzima kwa namna ilivyotokea. Ile dogo akiwa anarudi kutoka kule alikotoka kutoa msaada, aondoke nyumbani. Tunakiona hiki kimekuja kuibuka hapa. Huyu ndio yule mwanamke ambaye ameleta kizaazaa kule. Alivyoibuka kitoto nacho kikatokea. Yaani humu ni miendo ya kupaa tu. Ukisikia watu wanapaa na ungo ni mwendo tu wa kupaa. Mama akaanza kumwambia huyu dogo, unanitafuta kitu gani? Kwa nini unaanza kuingia kwenye vitu ambavyo havikuhusu? Wewe yule mtu anakuhusu kitu gani? Unaenda kumsaidia ili kusaidie nini? Unajua kwa nini mimi nimemfanya amekuwa vile? Mtoto anasema ni haki kumsaidia mtu ambaye ninamuona anaonewa kwa sababu yeye hana nguvu kama za kwako. Kwa nini uende ukamuonee? Kwa nini ukamfanye vile? Kwa sababu ya matakwa yako binafsi. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu wangu nikihisi kama wana changamoto na shida yoyote wanaipitia, na hautanifanya kitu chochote. Sasa kama unabisha, pima. Binti kabla hajafika nyumbani, huyu akaluka mpaka nyumbani kwao binti, na mama akapewa onyo amwambie mwanae akae mbali kuingilia vitu visivyomuhusu. Kitendo cha mwanae kuwa na kauwezo, asijisi kauwezo kake kana uwezo wa kuzuia nguvu za wengine. Kuna watu wana nguvu zaidi yake na anaweza akajikuta yupo kwenye matatizo. Sasa kama mzazi, ongea na mwanao. Mmeshaambiwa wazee, ongeeni na vijana wenu. Kwa hapa mama, ongea na mtoto wako ili ajue mifumo na utaratibu wa kutumia nguvu alionayo. Asiamini tu katika nguvu zake. Kuna watu wanaweza wakatumia nguvu zaidi kuliko hizo ambazo yeye anaamini ana nguvu. Mama kwanza kwa kuonyeshwa advertise akapigwa kwanza moto wa mkono, akaanza kusikia mkono ni kama una paralyze. Alipiga kelele kweli, akalia. Muda analia, binti akatokea akapiga kimbola kikazuia moto uliokuwa unawaka pale. Sasa huyu akajua ni kale katoto kamefika. Kako wapi lakini hakaoni. Jitokeze sasa kama unajiona una uwezo. Jitokeze. Yani mtu mzima anaacha kufanya kazi za msingi za kujenga taifa, yupo hapa anakuja kupambana uchawi na katoto kadogo tu ka miaka 12. Kweli kazi mjini hapa, mjini kazi kweli kuna kazi. Basi mama akamtaka mtoto ajitokeze wapambane. Mtoto kweli akajitokeza. Alivyojitokeza mapambano yakachangamka kidogo hapa. Piga moto nikurudishie.
Mama alipigwa moto mpaka akakimbia, maana mtoto ana baraa, yani ni mdogo lakini nguvu yake ni kama moto wa gesi. Mama mwenyewe akashangaa, kumbe aka katoto kana uwezo wa uchawi kiasi hiki. Kakanyosha mkono tena kama kawaida, kalivyonyosha mkono silikatokea yai, yale yale mayai yake sijui ameyawekaga wapi, yakija akikupiga na lile yai akachanganya na udongo, imeisha hiyo. Mama akajikuta ni mzima tena. Sasa yule alokuwa anapigana na huyu mtoto, bwana we, kumbe mtoto amemuunguza bwana. Ile mionzi sio polepole. Anarudi nyumbani kwao huko kwa mama yake. Mama anashangaa binti yake anarudi nyumbani ameungua. Mbona umeungua hivi? Nini kimetokea tena? Ni nani aliyekufanyia hivi? Binti analia tu, mama, uzuri wote umeisha. Kila ngakomo mambo ya mapenzi ya kufuatilia wanaume wasiokutaka ndo yamenikuta nimeingia kwenye hii shida. Kuna yule mtoto ndo amenifanyia haya yote, yule mtoto ambaye anajifanya ana nguvu. Mimi nilikuwa nimeenda kwa yule mwanaume wangu ninayemtaka. Mama, na huyu mtoto ni nani huyu? Kwa nini anakuja kuondoa amani na furaha kwenye maisha yangu? Ni lazima tutapambana naye, hatutamwacha. Mama mkanye mwanao. Ikabidi mama azungumze na mtoto wake, amwambie, kweli una nguvu, lakini hizi nguvu zako isiwe sababu ya kutaka kuingilia mambo ya watu. Ujue ipo siku unaweza ukaja kujikuta upo kwenye shida. Kwa nini lakini unaanza kuwaingilia wale wanawake kwenye njia zao? Fanya mambo yako tu, usiingilie njia zao. Mtoto akamwambia mama, haupaswi kuwa na hofu. Hizi nguvu nimepewa kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, watu ambao unaona kabisa wana uhitaji na hizi nguvu ili ziweze kuwafaa. Kwa hiyo usiwe na shaka yoyote. Mimi nipo tayari kupambana na nipo tayari kuhakikisha kila mtu ambaye anaweza akadhuriwa na vile viumbe anaweza akawa sehemu salama, mimi nikiwepo. Binti anajiangalia kwenye kioo, haamini anachokiona, maana alikuwa akijiona mzuri, sasa hivi ndo sasa amezurika, maana ukitaka uzuri kubali kuzurika. Binti anaona naishije hivi? Naonekanaje? Nitakuwaje? Nitakuwa tena malkia au ndo nitakuwa naonekana kama kituko na tisha? Katoto akakomi kanatembea mpaka usiku, wakati wanajua watoto saa 12 walale, sijui ndo uchawi unakachanganya. Kale kapaka tena haka hapa kanazunguka zunguka kama kawaida. Ukiona haka kapaka ujue tayari kina happen. Bwana we, si akaja mama yake na yule binti ambaye ameunguzwa sura lake kule limekuwa kama zombi. Kamuibukia mtoto. Mtoto akamwambia, vipi tena? Mbona mimi nipo kwenye mitikasi yangu unaniingilia? Huu ni muda wa wanga. Vipi wewe? Unataka kuniwangia mimi? Kawangia wanyonge huko, huwezi kuniwangia mimi mzee. Mimi mwenyewe nipo mawindo kama ulivyokuwa mawindo. Au una shida gani nikusikilize? Mama akamwambia, binti, umevuka mipaka. Hizo nguvu zako usijione unaweza, umeniumizia mwanangu. Mtoto akatikisa kiberiti. Mama akaona, oho, we mtoto unijui. Yaani mimi naongea na we bado una uwezo wa kunijibiza. Tena unaniuliza huku. Hivi unajihisi wewe una nguvu gani? Una nguvu yoyote? Mtoto alipigwa kimbola toka jana usiku, amekuja kutua nyumbani kwao leo asubuhi. Alikuwa wapi, anafanya nini sisi hatujui. Aligandishwa hewani ndo amedondoka sasa hivi, sisi hatujui. Uchawi mbaya. Sasa binti amelala hapa ni ndwi, mama anaita katoto hakaamki. Ita ita na wewe. Mtoto amepigwa kimbola kubwa kuliko hii ngongoma ya kitoto haikeshi. Mtoto halali na hela, mtoto anatembea na uchawi ameutoa wapi? Huku wanasherekea hatimaye wamemuua, maana kwa tukio alilompiga huyu mtoto ni tayari ameukata moto. Sasa itakuwaje? Wachawi watakuwa wameshinda kwa huyu mtoto ambaye yeye yupo tu kwa ajili ya kutaka kuwasaidia watu ambao wachawi wapo kwa ajili ya kutaka kusumbua na kuharibu maisha yao? Hapana. Akatokea mama mmoja hivi ambaye yeye huvalia mavazi meupe kama anavyovalia yule mtoto. Alivyotokea bi mama akamwambia huyu kiongozi au mkuu wa wachawi kuwa usihisi wewe uko juu ya uchawi. Yule mtoto hana hatia yoyote wala hana ubaya wowote. Yule mtoto yupo kusaidia tu, lakini umemuua. Unahisi utashinda? Hautashinda. Kwa akili zako ndogo za kichawi, akili za kijinga za kichawi zinakudanganya, unajiona una uwezo. Bwana we, mama sijui alimfanya nini yule mtoto, mtoto kaamka tena. Ni yeye ni msukule wake, mimi sijui, ila nakaona kameamka na kakarudi nyumbani kwa huyu mzee. Kakaja kumwambia kitendo cha kukusaidia wewe, nimejikuta nimeingia kwenye shida na nimeingia kwenye bifu kubwa na wachawi wakubwa sana wa hapa kijijini. Mzee anasema nashukuru sana kwa kunisaidia mwanangu. Nashukuru sana kwa kutaka kuibeba hii vita. Naomba uendelee kunisaidia kwa sababu kwa macho yangu ya ngozi, kwa macho ya damu na nyama sina nachokiona, labda nione sambusa za nyama tu. Lakini haya mengine mwanangu utanisaidia. Mtoto akamwambia nimekuletea hichi kikombe, sio cha babu wa Loliondo, ila hichi kikombe ukipiga kimoko tu utakuwa salama. Wale watu hata wakija kukuwindawinda hawatakupata. Mzee akashukuru kweli. Ikabidi achukue kile kidude alichopewa akakigonga kabisa hapa, akakinywa na maji ili huyu mwanamke akome kumfuatilia. Mwanamke yuko huko anajiangalia alivyokuwa mbaya, haamini.
Alafu tena yule binti ameenda kumpa yule mwanaume uwezo na nguvu za kumkinga kiasi kwamba huyu mwanamke kumsogelea tena yule mwanaume sasa hivi hawezi. Na yule anamuona ni mwanaume wake. Upili ukimbana huku watu wako hakuna. Kwa hiyo inabidi akamtafuta huko binadamu ndo hata kimoko. Sasa usiku mamake na binti amelala. Alilala ndani, wauni wamemtoa nje kama kawaida. Mama amelala kwenye benchi, yule mtu sura mbili kaja, nusu kaungua, nusu anaonekana, anamzunguka tu mama huyo, anamwambia wewe, mtoto wako ndo kanifanya hivi, nitakachokufanya hautaamini. Wakati anataka ampige kimbola mama. Katoto nako unajua akalali, mida ya wanga. Yuko bize yeye mwenyewe anahangaika tu kuangalia ni nani anaweza akaluka naye. Kitoto kikatokea. Unataka kumfanya nini mamangu? Nilishakwambia usisogee hapa. Nilikuunguza, sasa hivi unataka nikuue kabisa. Hauwezi ukaniua. Si wakaanza kuimbiana taarabu hapa. Wametupiana mimaneno mimaneno mimaneno, uchawi ukaanza kufanya kazi hapa. Walipigana vimbola, vilipigwa vimbola hapa, zinaonekana radi. Tungekuwa wewe ndugu yangu huko hapa karibu, umeshakimbia umefunga na mlango, lakini huu mwanga lazima uingie mpaka ndani. Mama anashtuka, zoezi limeisha, hajaona kilichoendelea, kwani kuna nini? Dogo anamwambia mama, mbona umelala nje? Mama anashangaa, hapa nje mimi nimefuata nini? Nilikuwa nimelala ndani tena chumbani kitandani kwangu na nimejifunika ile blanketi, sasa hivi kuna baridi. Kaambia hakuna. Si unajiona huko nje? Walikutoa nje na walikuwa wanataka wakuue kwa ajili ya kutaka kunikomesha mimi. Mama anasema mwanangu, lakini mimi nishakwambia achana na hawa watu, wataniletea mimi matatizo. Watu hawataki kukubali. Sasa yule mwanamke roho inamuuma kweli kumkosa yule mwanaume. Akaondoka mpaka nyumbani kwa yule mwanaume, lengo akamletee kizaazaa yule mwanaume, ila anashindwa kumpata yule mwanaume kwa sababu yule mwanaume kuna kinga amepewa. Akampiga kimbola mdogo wake na yule mwanaume, mdogo wake wa kike na wa kiume, akawa amewaua pale pale. Wana wanakuja kushtuka, ni usiku wa manane hapa, ghafla ndugu zao walikuwa wamelala ndani, ila wametolewa nje na wameuawa. Kumekucha asubuhi, dogo akaja kuwapa pole na akawaambia ni yule yule mwanamke anayekufuatilia wewe ndo aliyekuja kufanya haya yote, kwa sababu ameona hawezi tena kukupata, nimeshakukinga. Mwanaume anataka aende akalipize kisasi, akaambiwa kisasi ni cha Mungu, hauna uwezo, nguvu kisoda, ukienda kulipiza kisasi utakufa. Sasa amesikia hajasikia, anataka tu akalipize kisasi. Sikakutana na huyu mwanamke akamwambia, imekuwaje umewaua ndugu zangu? Mwanamke anasema nitawaua, mimi nilikuwa nakutaka wewe, wewe umenikataa mimi, umeenda kuchukua mwanamke mwingine, unahisi nitakuacha salama? Mwanaume anataka nilipize kisasi. Alivyosogea aligongwa kwanza radi, akadondoka chini. Alitaka kuomba maji au basi, hajaomba, ikabidi aone kama atapona, lakini ngoma ikawa ngumu kupona. Mwanamke akasogea akapigwa kimbola, na yeye hakutaka hata aombe maji, akaona hapa atanipa nani maji, akadondoka chini, ni mjamzito, tumbo ni kubwa. Mwanamke anasema kilichoko ndani ndo kitakachonifaa zaidi, ngoja nikuoneshe. Akaanza kukipiga moto, mtoto akaanza kucheza cheza kama anapigwa makofi huko tumboni, sijui alikuwa anamuunguza mtoto. Ghafla mtoto akayeyuka, likawa kama yani kama alikuwa anaputo hivi, tumbo likabaki ni kama misi vile, hakuna mimba. Mtoto amechukuliwa amepelekwa wapi? Sasa atakuwa ameenda tu kuliwa nyama. Kwa nini unaniuliza maswali mepesi kama haya? Jijibu tu mwenyewe. Wamerudi mpaka huku kwenye kilinge, wanasherekea na wanafurahi kwa sababu wamepata nyama ya kula. Binti ameleta ushujaa, nyama mbichi kabisa tunatafuna mpaka mifupa. Haya ndo maisha tunayoyataka. Mwanaume alikufa ila mwanamke alipona, na akaja kwa katoto kukambia kilichotokea leo. Katoto kakasema niliwazuia lakini msiende, wale watu wana nguvu nyingi sana, na wale watu walikuwa wanataka wakunyang'anye mume wako, kwa sababu yule binti ana tamaa, asione mwanaume mpambanaji mpeleka moto, anamtaka amchukue huyo huyo. Kwa hiyo ndio maana alikuwa amemtamani mume wako. Binti ikabidi awatafute kama vipi, awasambaratishe tu, kwa sababu anachokifanya wanaonea raia wasiokuwa na hatia. Mtu mwanaume wa kwako, lakini eti unataka uwawe tu ili watu wamchukue kwa nguvu, hiyo haitawezekana. Alimpiga kimbola mtu mmoja, alivyorudi huko kilingeni kwao ameungua. Wakaona hapa kumeanza kuchangamka, wakaja nyumbani kwa mama yake na yule binti, kama vipi wamuue tu mama. Mama alipigwa kimbola, yani mtungo, alipigwa mtungo wa kimbola mpaka mama akalala. Katoto kanakuja, mama si wa kutembea, si wa kunyenyuka, tayari amelegea, ila bado hajafa, ni pumzi tu anapumua kwa mbali. Dogo ikabidi aanze kupambana kuhakikisha mama yake anarudi kuwa mzima. Akaenda kwenye kambi ya wale wachawi. Sasa mmejichanganya, mnataka kuniulia mamangu.
Alipiga kimbola akahakikisha wote wameungua. Aliyebaki mmoja anakimbia ni huyu sura mbili. Alikuja akampiga kimbola mpaka akalala, akammalizikia kabisa, akayeyuka, akapotea. Eti kuna mtu ananiuliza sasa maiti yake ilienda wapi? Sasa mimi najuaje? Kwani maiti za wengine zimeenda wapi? Huko huko ndo ilikoenda. Bye bye.